Vipi tena?
Baba, hauna taarifa?
Hey.
Jumapili pale Youth Center tuna sherehe, tumeandaa Charismatic UDSM MCHAS. Tumeandaa sherehe, tutafanya mahafali ambayo ya kuaga wahitimu wetu. Huko tutakula hiyo chapati unayokula ni cha mtoto, kule tutakula ubwabwa, tutakula nyama, soda, vyote. Sasa sijui nakushangaa wewe unakula hizo chapati za nini sasa hivi?
Kwa unataka kuniambia Jumapili kutakuwa na vitu vizuri zaidi ya hivi?
Na yani zaidi hata hiyo chapati, yani hiyo chapati si bora uweke, si ukampe nani huko. Yani andaa tumbo lako kwa ajili ya Jumapili, andaa moyo wako kwa ajili ya Jumapili, andaa akili yako kwa ajili ya Jumapili. Yani kuna vitu vingi vizuri. Fanya hivyo basi.
Sasa yani kwa sababu taarifa ninaisikia kwako, unajua taarifa sijaipata toka mna, ila sasa kwa sababu nimeipata kwako, basi nakuhakikishia.
Mambo si hayo sasa.
Kwa sababu kama wewe umenipa taarifa, aha, basi nitakuja na marafiki na jamaa.
Leta. Huu ni familia hii unajua eh? Tunaishi kama familia kwa upendo, hatubagui.
Haha.
Umeona eh? Kwa hiyo ulete watu tujae, tusherekee.
Basi.
Unajua sherehe ni kula. Kwa hiyo kule tutakula, tutakunywa. Wewe acha hizo chapati.
Amina sana. Imefika hilo. Kaka, chukua hii chapati ni ya kwako kaka.
Kaka ya nini kaka?
Kaka, hiyo ni ya kwako kaka.
Ya nini kaka? Kwa nini kaka?
Kaka, nimepata taarifa njema hapo kaka.
Eh.
Nimekutana na dada Elina.
Elena.
Amenipa taarifa nzuri sana kaka kweli.
Taarifa gani kaka?
Yaani, unajua Jumapili ijayo kuna jambo letu zuri kabisa.
Hapana, sijui.
Hujajua?
Sijajua kaka.
Tarehe 20 kaka kuna mahafali ambayo tunawaaga wenzetu wahitimu kaka. Yaani siku tunafanyia hapo Youth Center.
Okay. Kwa hiyo nataka kutuambia mnatukaribisha tufike na nini?
Ehe, kaka, yani mimi nilipopata taarifa nikasema moja kwa moja siwezi nikakaa nalo peke yangu.
Okay.
Lazima niwashirikishe ndugu na jamaa. Sasa kama nilivyokuona wewe ni rafiki yangu, ni vizuri sana tukajumuika katika siku hiyo.
Okay. Naruhusiwa kualika marafiki wengine.
Kaka, yani unaruhusiwa kabisa. Yani siku hiyo kama mimi tu chapati nimekugea kwa sababu kaka nimeambiwa kuna zaidi ya hivi. Hichi ni kidogo kaka.
Eh kaka.
Kama hii chapati tunasema ni ya jero. Yani kule kuna zaidi. Utakula, utakunywa, utasaza. Kwa hiyo karibu sana, karibisha na marafiki, ndugu na jamaa yote.
Kuna mchango wote?
Kaka, hamna mchango. Yani ni wewe tu tunakukaribisha. Sisi tunaishi kwa umoja kaka.
Nialike niwezavyo.
Kaka, wewe tu.
Basi kaka nimesha ila na pasipasha kidogo.
Hamna kaka. Haya. Haya, uwe na wakati mwema.
Hatukulipia neema hii, tumepewa bure neema hii. Hatukulipia neema hii, tumepewa bure neema hii.
Kaka habari.
Safi bana, unaendeleaje? Mzima kabisa.
Brother unaimba vizuri.
Asante, utukufu wa Mungu.
Sasa hiyo vocal nzuri unaimba nayo. Jumapili tuna tukio letu hapo Youth Center. Bana kaka Gilbert kaniambia Jumapili wana jambo lao hapo Youth Center.
Okay, ni mahafali au nini?
Kwa hiyo tunakualika ni mahafali ya kuaga wenzetu. Kwa hiyo tunakukaribisha na uje ujumuike na sisi utupe hiyo burudani kidogo, kwa sababu unaimba vizuri sana kaka.
Okay. Okay, amina, nitakuja, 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 usiogope.
Karibu sana kaka, ni Jumapili. Karibu sana kaka.
Nami nitaenda kuambia.
Mdogo wangu, ibada ya leo ilikuwa nzuri kweli.
Wanakuwa kwanza ndio mpendeza, alafu umeimba vizuri. Umeona?
Hata mahubiri ya leo ya padri alikuwa amehubiri yani kiasi kwamba amegusa uhalisia wa maisha, maana ameongelea kuhusiana na lile neno la mwana mpotevu. Kwa kweli yani mimi limeniingia sana.
Iko vizuri.
Kwa kweli padri wa leo ametufurahisha sana.
Hey, habari?
Vipi mheshimiwa?
Mzima?
Salama, habari za leo?
Unaendeleaje? Napenda.
Mbona sijakuona ibadani?
Ase, mimi nilikuwepo. Hamjaniona?
Ulikuwa umetoka saa ngapi?
Ha?
Mimi nimetoka muda tu hapa.
Okay, sawa. Niambie mheshimiwa sasa.
Ah, samahani kidogo.
Bila samahani.
Nimekutana na kaka Geoffrey hapa.
Ehe, amesema.
Amenipa information fulani.
Sawa.
Zipi hizo?
Yaani Jumapili, hii Jumapili inayokuja.
Yaani Jumapili hii inayokuja.
Jumapili hii.
Sawa, kuna nini?
Ya hii wiki. Sawa. Ameniambia anatualika wa Charismatic wote na ambao sio wa Charismatic kwenye sherehe ya mahafali ya kuaga wenzetu.
Sawa.
Ni wapi huko? Mbona kukosa?
Ni pale tu Youth Center, Youth Center.
Youth Center kuna mahafali.
Kuanzia saa 4 mpaka saa 11 jioni.
Mahafali ya chuo ya sekondari?
Hapana. Ni wanachuo wanamaliza chuo elimu yao, ni wa Charismatic.
Kwa hiyo ubwabwa upo wa uhakika.
I see.
Yaani hilo swala kukosa kabisa, yaani chakula kipo, vinywaji, tutaimba, tutasherehekea.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo. Mimi siwezi nikapanga kukosa hiyo, lazima nifike kwa namna yoyote ile.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa taarifa hii mheshimiwa.
Asante, asante.
Maana naona na mpenzi mazuri na sisi.
Asante kwa taarifa,
Asante.
Tutaenda kufurahia na hao vijana.
Okay.
Asante sana aisee.
Haya.
Haya, habari tu. Unaona mheshimiwa, ibada ilikuwa ni nzuri kweli kweli.
Halo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwakaribisha katika hafla fupi iliyoandaliwa na Charismatic Katoliki UDSM MCHAS itakayofanyika Youth Center siku ya Jumapili tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Karibuni sana, usipange kukosa.
Yeah, Charismatic UDSM MCHAS, Gather and Grow.
Ndiyo, ni Gather and Grow, one spirit, one family.
Yes, it is Charismatic UDSM MCHAS. Gather and Grow event, one spirit, one family. Usipange kukosa.
Yeah, Charismatic UDSM MCHAS, Gather and Grow event, one spirit, one family, don't plan to miss.
Charismatic Catholic UDSM MCHAS, Gather and Grow event, one family, one spirit, don't plan to miss.
Charismatic UDSM MCHAS, Gather and Grow event, one spirit, one family, usipange kukosa.
Yes, it's Charismatic UDSM MCHAS, Gather and Grow event. Usipange kukosa. One family, one spirit.
Thank you.